Nguvu ya maneno katika ulimwengu wako. The power of your words in your world. Na hapa tunaangalia kwa habari ya kinywa. Tumetoka kuangalia kwamba kinywa kinaweza kukupatia kile unachotaka. Hivyo unataka nini? Tamka. Jambo lingine, kinywa kina nguvu nyuma yake. Natamani ujue kwamba kinywa kina nguvu nyuma yake. Ndio maana ukiwa umekata tamaa, mtu akakupa maneno ya faraja, unajikuta umepata nguvu, kwa sababu maneno nyuma yake kuna nguvu. Kuna wakati unaweza kupitia ukatamani mtu aseme neno lolote tu la faraja, nawe utapata nguvu, kwa sababu kinywa kina nguvu, maneno yana nguvu. Tumia kinywa chako kujipa nguvu mwenyewe ya kufanya vitu katika maisha yako. Kuna wakati unaweza ukatamani watu wakusemeshe na wasikusemeshe. Kuna wakati utatamani watu wakusemeshe vitu vya kukutia moyo na wakakukatisha tamaa. Hivyo jifundishe mwenyewe kinywa chako kujitamkia nguvu. Anasema katika Mithali 16:26, nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi. Kwa nini? Maana kinywa chake humtia nguvu. Hivyo kinywa kinaweza kukutia bidii. Kinywa kinaweza kukutia nguvu. Anasema nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana yake kinywa chake humtia bidii. Kinywa kina nguvu ndani yake. Hata kwa mfanyakazi kinaachia bidii, kinakutia nguvu, kinakutia nguvu, kinakutia nguvu, kwa sababu kinywa kina nguvu. Kinywa kina nguvu nyuma yake. Maneno unayoyatamka yana nguvu nyuma yake. Usisubiri mtu mwingine akutie moyo kwa maneno yake. Tumia kinywa chako mwenyewe kujitia nguvu. Watu wengine wanapendaga mtu anajiangalia kwenye kioo. Simama kwenye kioo chako, jiangalie. Wewe unaweza. Wewe huwezi kushindwa. Wewe sio mtu mdogo. Wewe ni mtu mkubwa. Wewe utafika mbali. Jitamkie jina lako. Unapoona umekata tamaa, amka, simama kwenye kioo chako, sema maneno. Wewe sio wa kukata tamaa. Wewe hutachoka. Wewe utainuka tena. Haijalishi umeanguka mara ngapi, haijalishi umefanya mara ngapi ukashindwa. Wewe unaweza, wewe utaweza, tena utaweza. Jitamkie maneno mazuri. Wewe ni mzuri, wewe utafanikiwa, wewe utafika mbali, wewe utajua kushindwa, wewe una akili, wewe una. Jitamkie maneno mazuri. Wewe ni mfanyabiashara maarufu, wewe ni bilionea. Jitamkie mwenyewe, jitie nguvu mwenyewe, kwa sababu kinywa chako kina nguvu nyuma yake. Si kila wakati utapata watu wa kuinua katika hiyo hali. Lazima ujizoeshe mwenyewe kujisemea. Jitie nguvu kupitia nguvu ya kinywa chako. Ayubu 22:29, hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Utajisemea mwenyewe. Biblia inasisitiza katika kujisemea mwenyewe. Usisubiri usemewe, usisubiri utiwe moyo. Jitie nguvu mwenyewe, jisemeshe mwenyewe. Inuka Anita, inuka Anita, usikate tamaa. Anita, unaweza. Jiite na wewe kwa jina lako, jitamkie mwenyewe kwa majina yako, utaona nguvu fulani inaachiliwa, kwa sababu kinywa nyuma yake kuna nguvu. Tumia kinywa chako mwenyewe kujitia nguvu. Tumia kinywa chako mwenyewe kujinenea mema. Tumia kinywa chako mwenyewe kujiinua katika hiyo hali. Tumia kinywa chako mwenyewe kikupeleke mbali. Jipush mwenyewe kwa kinywa chako. Jambo lingine kuhusiana na kinywa, kinywa kimebeba baraka. Tumesema kinywa unaweza kukizuia. Kinywa kina nguvu nyuma yake. Jambo lingine kuhusiana na kinywa, kinywa kimebeba baraka. Kwa kinywa chako utabariki, na kwa kinywa chako unaweza ukajilaani au ukalaani. Mithali 10:6 anasema baraka humkalia mwenye haki kinywani. Baraka humkalia mwenye haki kinywani. Kinywani mwako unaweza kuachilia baraka. Jibariki mwenyewe. Haleluya. Umekaa na baraka zako kwa sababu haujibariki mwenyewe. Usisubiri mpaka mwingine aseme kwa ajili ya baraka. Unaweza ukajibariki mwenyewe kwa kinywa chako. Jinene mwenyewe baraka. Anasema humkalia baraka, humkalia mwenye haki kinywani. Bariki maisha yako kwa kinywa chako ambacho Mungu amekupa. Nena baraka. Anza kujitamkia baraka kila siku. Unapoamka asubuhi, tamka baraka. Tamka baraka katika kila eneo la maisha yako. Achilia baraka. Usijilaani mwenyewe. Jibariki kwa kinywa chako. Achilia baraka. Anasema baraka humkalia mwenye haki kinywani. Hivi umeshawahi kujua kwa nini Ayubu alipitia mateso mengi vile? Wakati Roho Mtakatifu ananionyesha hili, Nilimtukuza sana Bwana. Anasema hivi, ushawahi kujua Ayubu kwa nini alipitia mateso mengi vile? Roho Mtakatifu akasema hata sio kwamba shetani alimpa mateso mengi vile, kinywa chake mwenyewe kilimkosesha. Ni kweli unapoona kabisa majaribu yalivyoanza, shetani alitembea akamwambia Mungu, huyo Ayubu hakuabudu bure. Umeshamzingira pande zote. Lakini yale mateso ya Ayubu unaweza ukaona yaliendelea kwa sababu ya kinywa chake. Ni kweli shetani alimruhusu, ni kweli Mungu alimruhusu shetani amjaribu, lakini mateso aliyoyapata yali kinywa cha Ayubu kilichangia. Utasema wapi? Alikuwa anatumia vibaya kinywa chake. Utasema kivipi? Ayubu 35:16 anasema ndiposa Ayubu hufunua kinywa chake kwa ubatili. Mungu aepushie mbali. Tuache kufungua vinywa vyetu kwa ubatili. Tuache kufungua vinywa vyetu kwa kunena kinyume na maisha yetu. Kama Ayubu anasema ndiposa Ayubu hufunua. Na akisema hufunua ni kitu ambacho si habit, yani ni kitu cha mazoea, yani ni kitu ambacho Ayubu alikuwa anakifanya mara kwa mara, ni kile kitu ambacho alikuwa anakifanya Ayubu kakizoelea. Hufunua ni kama kitu kilichozoeleka kufanyika. Anasema ndiposa Ayubu hufunua kinywa chake kwa ubatili. Huongeza maneno yake pasipo maarifa. Hapana. Ukiendelea Ayubu 38:39, Mungu anamsemesha Ayubu aanze kusema kwa ufahamu kwamba we Ayubu unapitia hizi kwa sababu unafungua kinywa chako kwa ubatili. Ayubu umepitia mateso mengi sio kwa sababu shetani ameyaleta, kwa sababu unafungua kinywa chako kwa ubatili, kwa sababu unasema pasipo maarifa. Ayubu sura ya 38 na sura ya 39, Mungu anamwamshaamsha Ayubu, wewe change the way you change your words, change your words. Sema kwa ufahamu, ongea kwa ufahamu. Baada ya Mungu kumwambia Ayubu maneno mengi ili afunguke akili yake na apate kujua cha kusema, Ayubu 40 mstari wa 4, Biblia inasema tazama naweka mkono wangu kinywani mwangu. Ayubu ndo anakuja kushtuka, kumbe haya mateso yote ninayapitia kwa sababu kinywa changu kinanikosesha. Akasema sasa naweka mkono wangu katika kinywa changu. Tumesoma Mithali pale mwanzoni kwenye sehemu zilizopita. Weka mkono kinywani mwako, zuia, zuia. Ayubu anasema okay, Mungu, kumbe mateso haya ninayoyapitia muda wote huu, sura zote hizi ninalalama, kumbe ninatoa maneno yangu kwa ubatili, ninaongea pasipo maarifa. Sasa Ayubu sura ya 40 mstari wa 4 anasema tazama nitaweka mkono wangu kinywani pangu. Ayubu akafunguka sasa macho, akajua mateso yake yanachangiwa kwa kiasi kikubwa na kinywa chake. Akasema tazama sasa nitaweka mkono wangu, nitazuia kinywa changu kisinene kwa ubatili, nitazuia kinywa changu kisinene pasipo maarifa. Akaamua kukizuia kinywa. Haleluya! Ukisoma Ayubu 42 inaonyesha jinsi Ayubu alivyobadilika ongea yake na mateso yake. Hebu tufungue pale, hebu tufungue pale tuangalie kitu Ayubu alivyobadilika ongea yake. Haleluya. Kinywa cha Ayubu kilimkosesha, lakini alivyogundua, Ayubu 42, tufungue pale pamoja. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Amebadilika sasa, lugha yake ni tofauti na sura zilizopita. Na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Mungu anaweza kafanya chochote hata kwenye maisha yako. Mungu anaweza kufanya chochote hata katika hali yoyote ambayo unapitia. Mwambie Mungu, najua unaweza kufanya chochote. Na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, maneno ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiza na kusii, nami nitanena, nitakuuliza neno, nami uniambie. Nilikuwa nimesikia habari zako na kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu kwa mavumbi na majibu na majivu. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi. Unaendelea kusoma hapo.
Unaendelea kusoma hapo, ukienda mstari wa 10 anasema kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Lakini baada ya Ayubu kubadilisha kuongea, alibadilisha anavyoongea, akaanza kuona ukuu wa Mungu katika hali yake, na Mungu akatenda jambo. Haleluya, haleluya. Hivyo badilika namna unavyoongea. Mungu anaweza kutenda jambo kwenye maisha yako. Mungu anataka kutenda jambo kwenye hatima yako, lakini kinywa chako kinakukosesha. Mungu anataka ufikie hatima yako, lakini kinywa chako kinakukosesha. Mungu anataka kukuinua kwenye hiyo biashara, lakini kinywa chako kinakukosesha. Mungu anataka kushughulika na hiyo ndoa yako, lakini kinywa chako kinakukosesha. Mungu anataka kushughulika na hayo mahusiano yako, lakini kinywa chako kinakukosesha. Mungu anataka kushughulika na watoto wako, lakini kinywa chako kinakukosesha. Badilika vile unavyoongea, kwa sababu kinywa chako kina nguvu. Kinywa chako kina nguvu ya kuweka. Anasema kwa kinywa chako utapata mema, na kwa kinywa chako utapata mabaya. Kwa kinywa chako utapata baraka, na kwa kinywa chako utapata laana. Hivyo tamka baraka, tamka baraka, tamka mambo mema, tamka mambo mazuri. Usiache kinywa chako kikuletee mateso. Usiache kinywa chako kikuletee mabaya. Usitamke mabaya katika kinywa chako, kwa sababu kinywa chako unasema utakula matunda ya kinywa chako. Biblia inasema katika Mithali, utakula matunda ya kinywa chako. Usiache kinywa chako kisikoseshe. Utapita katika hali ngumu sawa, utapita katika magonjwa sawa, utapita katika kushindwa sawa. Kupita tunapita, lakini kinywa chako kisikukoseshe. Hata ukiwa katika hali ya kukata tamaa, sema bado iko tumaini. Hata ukiwa katika hali ya chini, sema bado mimi ni wa juu. Hata ukiwa katika hali ya hasara, sema bado faida inapatikana. Tumia kinywa chako kikutie nguvu. Tumia kinywa chako kikuinue. Tumia kinywa chako kusema unachotaka kuona. Tumia kinywa chako kusema unachotaka kuona. Kinywa chako kisiseme unachoona. Kinywa chako kiseme unachotaka kuona. Hata kama unachokiona ni kibaya, kinywa chako kitumie kusema unachotaka kuona. I can see the hand of God upon your life. I can see God doing his work upon your life. Ninaona mkono wa Bwana juu ya maisha yako. You have to change your words. Badilisha maneno yako. In order to change your word, ili ubadilishe ulimwengu wako, change your words. Badilisha maneno yako sasa. Badilisha ongea yako sasa. Manake maneno yako yanakukosesha baraka yako. Maneno yako yanakukosesha muujiza wako. Maneno yako yanamzuia Mungu kufanya kitu katika maisha yako. Ndio maana anasema fungua sana kinywa chako nami nitakijaza. Kifungue kinywa chako kwa mema. Kifungue kinywa chako kwa mazuri. Kifungue kinywa chako kwa ushindi. Kifungue kinywa chako kwa kujinenea baraka. Kama tulivyosema, kinywa kimebeba baraka, kinywa kimebeba ushindi. Tumia kinywa chako kwa ajili ya maisha yako. Ndio maana Waswahili walisema fikiri kabla ya kunena, fikiri kabla ya kutenda, kabla ya kusema, kabla ya kutenda, fikiri kwanza, kwa sababu kile ambacho utakinena kina matokeo, kile ambacho utakitenda kina matokeo. Fikiri kabla ya kutamka. Tamka, fikiri, zuia kinywa chako, zuia kinywa chako kujisemea vibaya, zuia kinywa chako. Anasema umewaza mabaya, sasa jizuie usije ukatamka mabaya. Kuwaza mabaya ni vibaya, lakini kutamka mabaya ni vibaya zaidi, kwa sababu hiyo inaleta mabaya. Niambie, e Bwana, nifundishe namna nizuie kinywa changu kunena mabaya. Anasema Ayubu, nikaweka mkono katika kinywa changu, nikazuia kinywa changu. Roho Mtakatifu atusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea kila mmoja aliyesikiliza neno hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba hekima ya kuzuia kinywa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba Mtakatifu, yale maneno mabaya ambayo yamenenwa juu ya maisha yake, aliyojinenea juu ya maisha yake, ambayo yanamzuia kufikia hatima yake, kwa damu ya Yesu Kristo ninayafuta. Kwa damu ya Yesu Kristo ninayafuta. Kwa damu ya Yesu Kristo ninayafuta. Bwana, kafundishe kinywa chake kujinenea yaliyo mema. Kafundishe kinywa chake kujinenea baraka. Kafundishe kinywa chake kujinenea mafanikio. Kafundishe kinywa chake kujinenea yaliyo mema. Kila roho zinazomzuia Kunena yaliyo sahihi, ninaenda kinyume nazo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kila aliyesikia neno hili, ili neno lisianguke bure, likafanye kitu katika maisha yake, ni katika jina la Yesu Kristo. Tunapomaliza mafundisho haya mafupi, Bwana, tunaamini utakuwa pamoja nasi hata katika kipindi kingine, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Amen. Amen.